Umefanikiwa kununua gari ya aina yako itadumu kusikilikana mbali kuanzia leo.
Amen. Amen.
Umefanikiwa kununua gari ya aina maishani kipya kuanzia tarehe ya leo,
Hapo anatabiriwa.
Napokea.
na sauti yako itadumu kusikilikana mbali kuanzia leo.
Amen. Amen.
Umefanikiwa kununua gari ya aina maishani?
Harrier.
Harrier ndio gari uliofaulu kununua.
Yes. Yes.
Hujanunua Mercedes Benz?
Bado.
Nataka nikuzawadie Mercedes. Nataka nikuzawadie Mercedes.
Nimeona nilete hii ujumbe tu ama kurekodi hii clip tu kwa ufupi, ni kukukumbusha usisahau ya kwamba mahali Mungu anakutoa. Huyu kaka Goodluck hakika alibarikiwa, lakini amesahau kujua ya kwamba alikuwa amebarikiwa. Ndiyo maana kitendo ambacho amekifanya, hicho kitendo ya kuenda kulichoma lile gari, ilikuwa si kitendo ambacho kimetoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni wa kubariki, Mungu si wa kulaani. Mungu ni wa kufanya baraka ambayo uko nayo iongezeke, si iharibike ama si ipotee. Mungu hawezi kubali ukaenda ukaharibu tu tena mali ambayo ni Mungu mwenyewe amekupatia. Hebu sikiza kidogo pale nabii mkuu wakati anaongea, kuna kitu mimi nakipata. Maana huyu nabii mkuu Jodev yeye anasema ya kwamba Mungu amemnenea kwamba kwa maana nimekubariki, yani Mungu anamwambia Jodev, Mungu anasema nimekubariki Jodev. Kwa hivyo nawe jifundishe kuenda kubariki. Kubariki nini? Kubariki wengine. Hebu sikiza.
Najua wote tunapita katika utumishi. Hata mimi nimesumbuka na maisha katika utumishi, lakini Mungu aliniambia nikikubariki utabariki na wengine.
Yaani sisi tunapitia katika hali ya kusumbuka na maisha. Hapo sasa.
Na mimi nataka uinuliwe zaidi ya hivi.
Yaani Mungu alimzungumzia akamwambia nikikubariki na wewe wabariki wengine.
Amen. Ya, kuanzia hapa uinuliwe zaidi.
Sasa utaniambia huyu ni mtu wa shetani?
Kwa hivyo dakika hii ile gari hapa taratibu kupitia kwenye lango kuu Royale Gate.
Si mtu wa shetani. Wewe ambaye umekwenda kuchoma hiyo gari, wewe ndio unaweza kuwa ndio mtu wa shetani, kwa sababu kitendo chako ndani ya roho yako imejaa chuki, ndani ya roho yako imejaa hasira, ndani ya roho yako imejaa nini? Uchoyo.
Nabii akishatabiri huwa sitosahau kusema
Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ninapiga muhuri yale maneno mengine ambayo kitendo ambacho Goodluck umefanya si kitendo kizuri.
Yesu ni mwema,
Si ungeenda kuuza gari, hiyo pesa uiombee, upeleke kwa nyumba ya mayatima, ukasaidia mayatima wakakula hiyo pesa.
na kila siku na kila saa yeye ni mwema. Labda nitaandika kwa sababu mara nyingi naweza sana kuandika kuliko kuongea.
Haya, sijui kama ni contents ulikuwa unatengeneza ama ni nini ulikuwa unajaribu kufanya, lakini umesahau mahali Mungu amekutoa.
Nikishaelewa yote
Wewe umesahau mahali Mungu amekutoa.
nitasema, kwa sababu hapa nilipo sina kitu naelewa, ila ninachojua tu Mungu ni mwema na Mungu anao watu.
Ndio maana unakwenda kuharibu mali, unachoma mali. Sijui kama ni contents ulikuwa unatengeneza, sijui ulikuwa unatafuta ma likes ama ma subscriber ndo wengi ulikuwa unatafuta ndo ukaenda kufanya hiyo kitendo, kwa sababu hata nikiangalia hiyo gari ambayo umechoma, hiyo gari iko tofauti kabisa.
Mungu anao watu kwa ajili ya ufalme wake. Hata wakati dunia nzima imekugeukia, iko namna ya kukwambia pole mwanangu, futa machozi.
Gari iko tofauti na lile ambayo ulipewa rangi. Rangi ya gari hazifanani. Clip ya kwanza tukifuatilia, kwa sababu kuna watu wanaojua kuangalia na huwa internet haisahau.
Sikuwa nafikiri, sikuandika kitu. Hii gari kama ningesema nanunua, nafikiri ni miaka 10 ijayo.
Internet huwa haisahau kabisa chochote, wala haiwezi ikabadilisha rangi tu ovyo ovyo vile.
Hiyo ni kweli. Baba atakuwa anajua waimbaji wa muziki wa Injili
Masaa na dakika ile ile. Gari ulipewa ilikuwa na rangi kama nyeupe hivi, kitu kama hiyo.
tunafanya vitu kutoka. Gari yangu ambayo ni Harrier nilionayo sasa hivi nilinunua kwa imani kama
Na lile gari ambayo ulikwenda kulichoma wewe inakaa kitu kama, is it dark blue, kitu kama hiyo.
nikaimba kusaidia kujenga, sababu ilikuwa nauza milioni 10 kama nilikuwa na milioni 10.
So rangi haifanani, lakini usajili wa gari number plate ni ile ile. Sasa ndugu yangu Goodluck, chenye umefanya mimi sidhani kama umefanya kitu kizuri, umefanya kitu kibaya.
Na nikasema huu mwaka sitatembelea tena IRC, nataka kununua Harrier.
Hujafanya kitu kizuri. Ukifikiri unamdalilisha huyo nabii, nabii mkuu. Nabii mkuu ukimsikiza maneno yake anasema Mungu alimwambia nimekubariki wewe na wewe bariki wengine.
Nikaenda kulipia milioni 10 kwa rafiki yangu ambaye ameshaisajili hiyo gari kwa usajili wa jina lake ikiwa mpya. Akaniamini, akanipa muda wa kumaliza.
Kwa hivyo alikuwa anaonyesha ile uzuri ya kuongeza baraka pande ile nyingine kwa kukupatia wewe.
Nilikwenda kumaliza huo mkopo juzi. Lakini Yesu akigundua kanisa,
Sasa wewe unakwenda unakutana na wachungaji wengine wanakuambia hiyo ni jeneza, enda choma jeneza.
gari kubwa kuliko Harrier.
Unachoma gari ni jeneza?
Hallelujah.
Unakwenda kuchoma gari ni shetani?
Na nilikuwa nikitazama naona okay, hii sasa ni gari ya mitaani.
Unakwenda kuchoma gari ati iko na mapepo? Tangu lini chuma inaingia na mapepo?
Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja nikamwambia hakuna kitu kinanisumbua kwenye kichwa kama kulikuwa na kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi nina ndoto zangu, lakini Mungu ana kusudi lake.
Mimi sijui aliyekushauri uende uchome gari ni nani, lakini alikudanganya. Na huenda ikawa labda hatujui shida zako unazopitia, kwa sababu wanadamu tuko na shida mbalimbali.
Baadaye Roho Mungu akawa ananikumbusha akaniambia, unapokamilisha kusudi la Mungu, basi ndoto zako zote zitatimia katika kusudi la Jehova.
Huenda ikawa msongo wa mawazo ndio umekujaa sana Goodluck. Ndani ya kichwa huenda ikawa wewe hauko timamu. Mimi naona ni kwamba akili mtupu ndio umejaa kwenye kichwa wako ama kwenye kichwa lako.
Wakati Yusufu anauzwa na kila kitu, anamkimbia mke wa Potifa, yale yote ni katika kulilinda kusudi la Mungu.
Samahani, Kiswahili ndio hiyo, mimi sijui vizuri, lakini nitajaribu kuongea Kiswahili kidogo nachokijua.
Lakini alipofanywa kuwa waziri mkuu, kulikuwa na ndoto zake.
Umesahau kabisa mahali Mungu alikutoa.
Kwa aliponyanyuliwa kuwa waziri mkuu ni kwa sababu kusudi la Mungu
Sasa kama basi nabii mkuu alikuwa ni wa shetani, wakati ulikuwa
Yes.
kuifikisha Israeli mahali Mungu alitaka, Yusufu alikuwa akililinda miaka yote.
umeenda pale umepata mwaliko ukaingia pale, mbona hukumwambia siku hiyo? Kwa nini leo ndo unakuja kufanya hii kitendo kama si kitendo cha uenda wazimu huu ambao umeufanya?
Sitorudi nyuma, sitokata tamaa.
Yes.
Huenda kawa tunakuona uko timamu, lakini kumbe akili yako haiko timamu.
Kama betri ilikuwa imefika 43, tuko 360.
Yes.
Ndio maana unakwenda kuchoma choma na kuharibu mali ambao umepewa.
Nitasonga mbele na nitamtukuza huyu Yesu kwa sababu ya uhai wake kwa ajili yetu.
Sasa ni Yesu gani utakuwa unamtukuza kwa kitendo kama hicho? Ungechukua lile gari umrudishie mwenyewe na kumwambia basi silitaki.
Nawapenda sana baba, niseme asante. Ila hata usiponialika Jolanda City utaambiwa kuna mtoto wako anakusumbua.
Mwenyewe alikupatia gari, akakupatia mpaka na pesa za kuweka mafuta.
Karibu, karibu nakukaribisha kabisa.
Hakukupatia gari tupu ati uende uhangaike pale.
Amen. Asante, nashukuru.
Na nakumbuka clip nikilisikiza bado inasema ya kwamba, anasema ya kwamba hata hiyo mguu moja nenda
Katika wimbo.
Amen. Asante.
kaununulie kesho asubuhi.
Shika bro.
Na akakupatia mpaka na hela.
Amen.
Sasa wewe unataka kutuambia Mungu ambaye watu wanamwabudu ama Mungu ambaye tumezoea kuambiwa, okay, kiwango cha baraka zetu hazifanani, ziko tofauti tofauti. Kuna wale wamebarikiwa sana, kuna wale wamebarikiwa kiasi, na kuna wale hawajabarikiwa bado kabisa. Lakini bado tunamshukuru huyo Mungu.
Ninakushukuru sababu ya vingi,
Tunamshukuru huyo Mungu. Hata wewe mwenyewe kwa nyimbo zako unasema kwa sababu ya vile.
unajua na maanisha. Yesu pekee anajua moyo wako.
Ndivyo Yesu anajua moyo wako. Sasa wewe kama huyu Mungu unamjua ndio anabariki, mbona unaona kwamba Jodevu anabarikiwa na shetani? Kwani Mungu aweza kumbariki Jodevu huyu ambaye amekupatia gari?
Umenipa amani
Mbona unamharibia jina?
iliyo ya
Tafuta njia ingine bwana, lakini si kuharibia jina. Basi kama wewe ndo nabii wa kweli, wewe Goodluck, ungetuonesha kwamba gari lile umekwenda ukaliuza, hata kama ukauza na pesa ya hasara, najua haitakuwa chini ya 100,000 ya Kenya, haitakuwa chini ya 150,000 ama 150,000.
ikiwa kwa siku za usoni
Bado hiyo ni pesa nzuri sana, ungepeleka kwa nyumba ya watoto yatima ukasaidia mayatima wengine. Kuna wajane ambao hawana mabwana.
Yesu,
Ungepeleka hizo fedha, ungeuza gari.
sitosahau
Wewe nenda, gari itabadilika kuwa shetani kwa njia ya pesa. Hiyo pesa haingekuwa shetani. Kwa hivyo hiyo pesa ndio ungeenda na wewe ndio useme, jamani, nyinyi wajane, shikeni hizi mwende mkajisaidie nayo, hata kama ni kidogo, wagawanyie wale utawagawanyia.
sababu ya mengi,
Hiyo hiyo pesa ungeenda upatie kwa hizo manyumba za watoto yatima, maana mayatima wako kila mahali, tuko nao, tunaishi nao, tunawajua.
ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi,
Ungesaidia mtu mwingine kwa kupeana lile fedha, lakini sijui kwa nini uliamua tu kwenda kufanya hivyo.
unajua
Umesahau mahali Mungu amekutoa wewe, Goodluck. Na ninaona ni kana kwamba basi utarudi mahali pabaya sana kwa sababu ya kusikiza watu ambao wanakushauri vibaya, watu wenye chuki, watu ambao wanachukia wengine.
Mungu ningekulipa ulikonitoa,
Biblia imetabiri siku za mwisho. Kwa nini ukae kusikiza watu kuliko umsikize Biblia ama usikize neno la Mungu? Maana neno la Mungu ndio liko na ukweli. Umesahau.
ukaniketisha na wakuu.
Yaani huyo Yesu alikutoa akakuketisha na wakuu, wewe ukasahau Goodluck. Umesahau kabisa mahali Mungu amekutoa kabisa. Yaani umesahau mahali Yesu amekutoa.
You are terrifically amazing.
Unamharibia mtu wa Mungu jina, eh? Unamdalilisha mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu. Unamdalilisha nabii mkuu. Anafanya jambo nzuri lakini wewe unajaribu kumdalilisha. Goodluck, nenda katubu kwa kitendo ulichokifanya, si kitendo kizuri hata mbele ya Mungu, si jambo nzuri. Kwa hayo machache, nataka tu utafakari sana.
Your business the best address Favor News Radio.
Utafakari na utafakari kweli na utafakari kabisa, kwa sababu kitendo ambacho umekifanya si kitendo kizuri hata mbele ya Mungu, ni kitendo kibaya. Ungerudisha gari, rudishia mwenyewe, mpe gari lake, ama ungeuza na kusaidia mayatima na wajane. Asante. Mimi sina mengi ya kukuambia zaidi ya hapo. Ni hayo tu mimi ningeweza kukuambia. Ni hayo tu. Mimi singeweza kuongeza jambo nyingine, Lakini tafakari sana.
Imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.